Wakina Temba wamehuzunika sana, ndugu jamaa na marafiki.
Mwili wa mwanafunzi James Temba ambaye alifariki dunia kwa kukatwa shingo na kisha mwili wake kuja kukutwa katika mto Msimbazi uliopo jijini Dar es Salaam umewasili hapa katika kijiji cha Mande kilichopo wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko.
Pamoja, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe.
Mwokozi nakujia Yesu, Yesu nakuhitaji mimi
Bwana Yesu inaye kaka Temba atakuwa amekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu. Tuimbe parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda,
parapanda Italia, parapanda.
Tuimbe parapanda,
parapanda Italia, parapanda,
parapanda,
parapanda Italia, parapanda.
Na mpendwa wetu ata mwake pengine
pengine kuna taabu yanisogeza kwake,
naijua,
naijua sirani ya mapenzi yake.
Tuliza bahari, hakuna aliye kama wewe Mungu, hakuna wa kufananishwa nawe. Wewe ndi Mungu, tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine.
Ile sehemu ya kwaya
haufananishwi na kitu kingine. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Umetenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Mungu fariji familia hii. Wakina Temba, tunajua ni majonzi makubwa sana, lakini tufanyeje? Tuna shida, tuna mawazo, tuna huzuni kumkosa ndugu yetu Temba. Oh, Bwana Yesu, shuka fariji familia hii. Bwana Yesu, shuka leo. Wakina Temba wamehuzunika sana, ndugu jamaa na marafiki, rafiki zetu wa Dar es Salaam wamelia sana. Ndugu jamaa na marafiki wana huzuni kubwa sana. Tufanye nini sasa? Tumwachie Mungu, tumwachie Mungu, tumwachie Mungu, tumwachie Mungu. Poleni sana watu wa Dar es Salaam, poleni sana watu wa Moshi, poleni sana wa Tanzania. Tuendelee kusugua magoti, tumuombe Mungu jawabu lipatikane. Ni huzuni kubwa kabisa. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni.
Lakini pia ikumbukwe kuwa jeshi la polisi Mei 6 mwaka 2026 ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari ya kwamba mpaka hivi sasa inawashikilia watu wanne kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi James Temba.